Mkoa wa Kigoma umezindua mpango kazi kuhakikisha vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto vinatokomezwa na kuondoa nafasi ya mkoa huo kuwa miongoni mwa mikoa inayoongoza kwa vitendo hivyo. Akizindua mpango kazi huo, katibu tawala mkoa wa Kigoma Rashid Mchata amesema atasimamia halmashauri kuhakikisha zinatenga bajeti kutekeleza mkakati huo, huku mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya jinsia kutoka Wizara ya Afya Mwajuma Mwagwiza akisema mpango kazi huo utaendeleza kasi ya kampeni hiyo ya Twende Pamoja Ukatili Sasa Bas.
Jamii itoe ushirikiano, jamii itoe ushirikiano pale ambapo wanakuwa wameenda kutoa malalamiko vituo vya polisi au mahakamani. Na pia jamii ielimishwe kuhusu umuhimu wa kutoa taarifa.
Kampeni hii tunaiita Twende Pamoja Ukatili Tanzania Sasa Basi. Na tunapofika kwenye mkoa huwa tunataka sasa waiweke katika mazingira yao na kuweka jina la mkoa wao. Kwa mfano Kigoma tumetoka na mpango wa utekelezaji wa kampeni hii ambayo tunasema Twende Pamoja Ukatili wa Kijinsia Kigoma Sasa Basi.
Naomba niwahakikishie kuwa yote ambayo yameelekezwa na serikali ya mkoa wa Kigoma, na mimi kama mtendaji na msimamizi mkuu wa shughuli za utendaji katika mkoa, basi nitayasimamia na kuhakikisha yanafanyika kadri nilivyoshauri na kuelekeza.
Tuendelee na Kurasa. Mpango wa jiji la Dar es Salaam kuweka mandhari yake safi utafanikiwa endapo wakazi wa jiji hilo wataelewa umuhimu wa kutunza mazingira, ikiwemo kuepusha uharibifu wa maeneo yanayokarabatiwa na serikali ya mkoa ili kuendelea kuweka jiji safi na kuwa na mandhari ya kuvutia. Wakizungumza na Kurasa, wakazi wa jiji la Dar es Salaam, hususan katika eneo la mpakani ambapo Kurasa imeshuhudia baadhi ya wakazi wakikanyaga nyasi za bustani zilizopandwa katikati ya barabara ili kuvutia barabara, licha ya kuwepo maeneo rasmi ya kuvukia, huku wakazi hao wakisema kwamba bado elimu kuhusu utunzaji wa mazingira inahitajika ili kuendelea kulipendezesha jiji hilo.
Kwa sasa hivi yani naona jiji limeboreka vizuri kutokana na maboresho yanayoendelezwa kuboreshwa na utawala huu wa Mama Samia. Yani naomba wananchi wenzangu, yani hapa tusiwe tunapita pita tu katikati ya garden, ili tupite sehemu ambazo zipo zimetengenezwa kwa ubora mzuri kuliko tunakatiza kwenye nyororo hizi, tunaendelea kuchafua mazingira endapo tunakuwa tunapita sehemu za nyororo.
Mandhari kama hizi zinapaswa zitunzwe. Kwa mfano, unaona watu wanapita kama kule, ni vizuri serikali ingetafuta namna ya kuzuia au kuweka njia nyingi za kupita kama hizi, ingesaidia watu kutokuvuka kwenye hizi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa vijiji vitatu vya Madudumizi, Nyali na Nyameni vilivyopo katika kata ya Zombo wilayani Kilosa mkoani Morogoro wamelazimika kutumia daraja la muda la mbao ambalo wamelitengeneza wenyewe katika mto Miombo, huku daraja hilo likiwa lipo hatarini kuvunjika na kuhatarisha maisha ya wakazi hao kufuatia nguzo zake kuoza. Hayo yamebainika mara baada ya kamati ya ulinzi na usalama ya Chama cha Mapinduzi wilayani Kilosa kufika kwenye mto huo, ikiwa ni ziara ya kuangalia kero zinazowakabili wananchi ikiwemo miundombinu ya barabara na kushuhudia mlemavu akipata changamoto ya kuvuka daraja hilo ambalo limejengwa baada ya daraja la awali kusombwa na maji.
Wanatupa shida sana uvukaji, kama vile kipindi cha watu wanavyokuwa wana matatizo yao huko vijijini, wakishakuja hapa anakuta mto umejaa, kuvuka kweli inakuwa shida sana.
Hao waliojenga wamejenga, lakini waliiba simenti. Unaona kabisa kiwango cha simenti ni kidogo sana, zaidi mchanga, tunaona mpaka ikabomoka.
Ni mwelekeze tu meneja TARURA wilaya, pamoja na kusubiri hiyo bajeti, kusubiri wataalamu kutoka TARURA makao makuu. Ndugu yangu Sawake, mbu kuanzia kesho tu uje na vifaa utengeneze daraja hili, kwa maana kivuko hiki cha muda.
Unahitaji kufanyike usanifu kwanza ili kujua kiwango cha wingi wa maji yanayopita hapa na uimara wa misingi ambayo itatakiwa kuwepo hapa ili daraja lisije likaoshwa tena. Kwa hiyo tatizo hili lilivyotokea, tuliliripoti kwa wakubwa zetu kule makao makuu Dodoma, na walituma wataalamu wa madaraja walikuja hapa.